Wadau wanasema njaa ni mbaya sana, tumbo ni baya sana. Unajua kwa nini wanasema hivyo? As you know, usiku wa kuamkia siku ya leo ilikuwa ni Disemba 10, siku ya jana, nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye pia ni mfanyabiashara maarufu kutokea hapa nchini Tanzania amezindua rasmi kampuni yake inayojihusisha na masuala ya michezo ya kubashiri au betting na hivyo, kadi unavyochagua timu na ukaipa kushinda au kulose, then ndo hela inavyozidi kuongezeka, na ukipatia basi utamla yeye hela zake, na ukikosea basi ndo hivyo tena hela zako zitakuwa zimekwenda na maji. So inategemeana na akili yako namna ambavyo utaitumia kubashiri vizuri michezo hiyo, kwa ziko ya aina tofauti tofauti. Kuna football, kuna basketball, kuna sijui nini, kuna kila aina ya michezo humo ndani. So chagua mchezo ambao pengine unaumudu au unaufahamu, then beti, alafu mpige hela mwamba. Ukikosea ndo hivyo tena, mambo yanakuwa sio mambo. So amefungua rasmi kampuni yake hiyo inayoitwa Wasafi Bet inayojihusisha na michezo hiyo ya kubashiri siku ya jana ambao ni usiku wa kuamkia leo pale Mlimani City jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Uzinduzi ule umehudhuriwa na watu wengi sana wakubwa. Mkuu wa wilaya ya Ubungo alikuwepo pale, lakini pia mgeni rasmi alikuwa ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia walikuwepo watu wengine waheshimiwa kama Babu Tale ni mheshimiwa, ni mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, lakini pia watu wengine wazito kama kina Salama SK, lakini pia mabondia walikuwepo pale, nilimuona Twaha Kiduku na wengine wengi, bila kuwasahau mastaa mbalimbali wanaofanya sanaa ya muziki, maigizo. Steve Nyerere alikuwepo pale, lakini pia wana mitandao maarufu kama Aristote ambaye pia ni mfanyabiashara, bila kumsahau jamani, najua watu wengi mnasubiri niseme jina au nitaje jina la Mwijaku. Mwijaku alikuwepo pale na uwepo wake pale ukawashtua watu wengi sana, wakaanza kujiuliza Mwijaku kafata nini? Kitu ambacho ulikuwa ukifahamu pengine Mwijaku ni moja kati ya mabalozi wa Wasafi Bet. Nadhani Diamond Platnumz na uongozi wake wamemwangalia kwa upande mwingine tena. Unajua Diamond, kitu ambacho waga nampenda huwa catch feelings sana. Kuna baadhi ya vitu yeye huwa anachukulia kama utani tu, alafu maisha mengine yanaendelea. Sio kila kitu ambacho kinatokea mitandaoni basi lazima ukichukulie kwa userious wa hali ya juu. Ukiwa hivyo basi hautafika popote, utakuwa unamchukia kila mtu ambaye anakusema vibaya. Huyu mwamba ameweza kusurvive kwenye game kwa sababu anayapokea mabaya pamoja na mazuri, anawapokea watu wote ambao wanamchukia na kumtukana, lakini pia anawapokea watu wote ambao wanamkubali. That's why unaona Diva end of the day amekuja kupewa kazi pale Wasafi, lakini pia Mwijaku na kutukana kote kule, lakini still amepewa kazi ya kuwa moja kati ya ambassadors wa Wasafi Bet. Nadhani Diamond Platnumz sio mjinga kumpa uambasada Mwijaku. Sasa mashabiki naona wamemnanga kweli kweli au wamemkalia kooni Mwijaku baada ya kupewa kazi hiyo na Diamond Platnumz. Naomba nisome maoni ya waja wawili watatu uone kwa namna gani wamemkalia kooni Mwijaku. Naomba kwa heshima na taadhima mniruhusu nianze kusoma comment ya Kamanda Mzee Mkavu. Anafanya kipindi cha ICU bila shaka, akasema kwamba Money Moves. Anaitwa bibi yake, anasema kwamba Aristote anasonya huko. Anaitwa Messi nani huyo, anasema kwamba bongo kweli ni nyoso. Anaitwa nani anasema kwamba anaitwa Trina Grifo, anasema kwamba njaa ni mbaya sana jamani, akiweka emoji za kucheka. Anaitwa Christisha anasema kwamba keep your enemies closer, Diamond is very intelligent. Hivi unajua kuna watu wako very smart kichwani, ila Diamond naweza kusema ni smartest. Anatumia sana akili kwenye kufanya mambo yake au kuhakikisha mambo yake yanafanikiwa. Anaitwa Nuru Daniel anasema kwamba nipe mkono tushindane, Mwijaku kwisha habari yake. Mwijaku naona akatoa mkono vizuri kabisa bila ubishi wowote ule, na alikuwa anasema kutoa mkono kwa Diamond ndio hivyo tena, ila naona akatoa mkono bila hata kulazimishwa. Anaitwa Kayumba Msomi anasema kwamba mbaya zaidi kampa na mkono mwamba. Anaitwa nani anasema kwamba Mwijaku kashatoa mkono. Anaitwa Wizo nani anasema kwamba aya akashampa mkono. Anaitwa Halima Ali anasema kwamba Mwijaku kaaibika sana leo. Anaitwa John Joseph anasema kwamba na mkono kampa, du tumbo baya sana. Anaitwa Sware 666 anasema kwamba haishangazwi na Mwijaku mie, mbona Haji alitufanyia hivi hivi pia.
Anaitwa Milky Adi anasema kwamba huyu si alikuwa ampendi Diamond huyu, ila binadamu wanafiki sana ise. Anaitwa Sister Sha anasema kwamba Mondi ana akili sana, wanaomsema sana anawapenda sababu wanamsaidia kumpromo. Kwa Mwijaku kazi yake ilikuwa kumpush Mondi, mwisho wa siku ndo hayo. Anaitwa nani wanasema kwamba alafu Mwijaku asije mshika mkono Konde tafadhali. Anaitwa nani wanasema kwamba real, leo nimejifunza kitu Insta. Ukiwa mbea na unasambaza chuki sana ili upate riziki, basi kuwa na malengo. Peji nyingi za udaku hazina malengo, hazijui wapi zinaelekea, ila matukio ndio maisha yao. Matukio mengi ni yale wanayochukua. Da, kazi kweli kweli. Anaitwa nani huyu anasema kwamba cheza na hela, Diamond kamnasa Mwijaku. Anaitwa Real nani huyu anasema kwamba Mwijaku kuisha habari yake. Anaitwa Ndekio anasema kwamba ndio mwanzo huo, sasa hivi atatua pale Wasafi, kwani wafikiria kwa kutumia nguvu sana, kuna kutumia nguvu sana kukujumlisha katika familia ya Wasafi. Karibu Mwijaku. Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu ni kwamba this is a business, right? Kama zilivyo biashara nyingine. So kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya hapa ni kuchukua hadi watu wa upande wa pili, na kitu ambacho anakisema au amekisema ni kwamba Wasafi Bet sio ya Wasafi peke yao. Wasafi Bet ni ya kila mtu, kuhakikisha kwamba kila mtu anaingia pale kubet. Ndio maana wamechukua pengine watu wa sehemu nyingine, mashabiki wa Kings Music Records, mashabiki wa Harmonize, kuhakikisha kwamba wanawapata kila aina ya watu. Wangechukua mashabiki wa Wasafi peke yao, nadhani Wasafi tu wenyewe ndo wangeruhusiwa kubet, right? Ila kwa kuwa alitaka jambo lake iwe la kila mtu, that's why akamtumia Mwijaku pia. Kuna kauli moja ameongea Diamond Platnumz na nikajifunza kitu. Amesema kwamba ukiachilia mbali mambo ya mitandao ya kusakamana hapa na pale, kuchafuana na vitu vingine kama hivyo, lakini anasema kwamba yeye hayo waga yachukulii serious sana. Japo kuna baadhi ya watu majumbani huko waga wanayachukulia serious kweli kweli, ila yeye waga achukulii serious. That's why mambo mengine waga yanampita kushoto. So mashabiki wamemnanga kweli kweli Mwijaku Bilevo Baba Levo baada ya Mwijaku kulamba dili hilo na kukubali kupewa hiyo kazi na Diamond, naona akaposti kicheko, aliposti emoji za kucheka kweli kweli. Aristote alimchana Mwijaku pale pale uwanjani akasema kwamba tuweni makini na kauli tunazoziongea hivi sasa, au tuweni makini na midomo yetu, cause licha ya maneno yote yale Mwijaku aliyokuwa anatoa, lakini leo hii ndio hivyo tena akaajiliwa na Diamond. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.